Serikali sasa kuanzia mwezi wa 3 tarehe 1 ni kila mwaka tunafungua msimu wa uvuvi wa kamba. Ni kampuni mbalimbali ambazo zinaomba kufanya hizo shughuli. Sihai imekuwa ni mojawapo ya kampuni ambazo ziliomba. Wanatoa mafunzo kwa mabaharia ambao watahusika au watakuwa katika meli zao. Ni kampuni ambayo imevuka ile hatua ya kwanza ya uchambuzi. Sasa itaingia katika hatua nyingine ya pili ya kukaguliwa, ili sasa vile vitu ambavyo walivisema katika zile nyaraka zao tuweze kujihakikishia, tuweze kujithibitishia kwamba ni kweli kilichosema kwenye nyaraka ndicho ambacho kinaonekana kiko physical, lakini pengine na kuziona hizo meli zenyewe na masuala mengine kwa mujibu wa sheria yetu ya uvuvi sura 279 ya mwaka 2003. Uvuvi huu wa kamba miti unapoenda kufunguliwa unakwenda kufanyika katika zone, katika kanda tatu. Tumezimention pale kanda. Tuna kanda A, kanda B, kanda C. Lakini maeneo yote kwa ujumla ukijumlisha kanda zote, maeneo ya uvuvi yote ipo Kibiti, ipo Kisiju Pwani, ipo Bagamoyo, ipo Kilwa, ipo Pangani. Kote kule ndiko ambako uvuvi wa kamba unapaswa kuvuliwa, na msimu wa kuvua ni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8 tarehe 31. Tumepewa taarifa hapa kwamba wako mabaharia karibu 94. Ni watu wengi sana. Sasa nikauliza kama wanakaa umoja fulani hivi. Kwa hiyo ni kama vile hakuna hicho kitu. Kwa hiyo nikawa nimewaasa pamoja na masuala mengine, basi ni muhimu sana wakawa na huo umoja ama ushirika wa mabaharia, kwa sababu mwajiri wao ni mmoja. Kwa hiyo mkiwa na ushirika na nyinyi mnatoka sehemu tofauti tofauti, sio kitu kibaya. Lakini tumeasa kama serikali kwamba meli ikipangiwa kwenda kuvua Mkuranga, Kisiju pale, ikavue Mkuranga, tukiikuta Kilwa, hilo ni jambo jingine, na sheria na hatua za kisheria zitachukuliwa. Kwa sababu pamoja na kutoa vibali, lakini bado tunataka tuone msimu huu wa mwaka 2021 meli zinavua, lakini tungependa 22 I mean, lakini tungependa pia kuona mwaka 2023 meli pia zinavua. Ndio hiyo kitu inaitwa uendelezaji wa rasilimali za uvuvi, ndio sustainability yetu.
Jina langu ni Michael Daniel Nachipyangu, mimi ndio mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Sihai. Kampuni ya Sihai inahusika na uvuvi na kwa sasa hasa tunafanya uvuvi wa kamba miti. Japokuwa kwenye uvuvi wa kamba miti huu tunapata na samaki wengine ambao huwa tunawatem kama by catch, kwa sababu aim ya uvuvi huu ni kamba miti. Kamba miti kwa wengine ambao wamezoea kwa Kiingereza ndio wanaitwa prawns. Malengo yetu ya baadaye, uvuvi huu wa kamba miti unahusisha kuvua, wanasema along the coast. Hautaki kwenda zaidi ya nautical miles 2 kutoka nchi kavu. Sasa tunataka twende kwenye uvuvi wa bahari kuu. Kwa hiyo kama kampuni tuna aim tufike huko sasa kwenye uvuvi wa bahari kuu ili kuongeza uzalishaji, lakini pia na kufikia hayo malengo ya kuongeza ajira zaidi na kuisaidia serikali kupata mapato zaidi kupitia tozo na kodi mbalimbali ambazo tutakuwa tunazitoa katika uendeshaji wa shughuli zetu. Kama nilivyosema, tuna mazao mawili, tuna kamba miti wenyewe ambao ni main, afu lakini na pia tuna samaki hao wengine wa kawaida finfish. Kwa kiasi kikubwa kamba miti huwa tunatuma nje, tuna export. Na kwa mwaka jana na mwaka juzi wateja wetu wakubwa wamekuwa ni China, ndio yamekuwa masoko yetu makubwa. Samaki hao wengine wa kawaida kulingana pia na sheria ya nchi, kwa uvuvi utaofanya along the coast unatakiwa uuze ndani ya nchi kwa ajili ya consumption, local consumption. Kwa sababu kama mnavyofahamu hatuna bado samaki wa kutosha. Kwa hiyo walau wameweka hawa samaki wengine wa kawaida wauzwe ndani ili watu waweze kupata chakula. Kiasi ambacho tumeweza kutuma nje kwa mwaka jana kwa hao kamba miti, kama sijakosea ni takriban kama tani 50 na kitu hivi. Matarajio yetu ya mwaka huu tutakuwa zaidi ya hapo.